Edwin Sifuna and Caroli Omondi invited people to the People's Dialogue Festival, which is happening at Uhuru Park, starting tomorrow, March 7th, na itaisha March, inaanza March 4th kesho, itaisha March 7th.
Yes. Yes.
So this organization, hii People's Dialogue Festival, inakuanga organized by Center for Multi-Party Democracy. It's an organization whereby people, citizens are able to go and talk to their leaders.
Yes. Yes.
They also talk to their leaders, tell them what they want, how they want it. So it's a good opportunity for leaders to be able to meet the people.
To be together at least you can.
And Linda Mwananchi seems to be taking advantage of this.
That's good.
And they're saying, Wananchi will be at Uhuru Park from March 4th to March 7th.
To March 7th
Remember, March 7th is an important day in the calendar of ODM politics.
and UDA.
Okay, welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with.
Boss Jasolo,
Remember to subscribe, like, and share. This is the heartbeat of political analysis.
and keep the heart beating.
So, Boss Jasolo, Edwin Sifuna and Caroli Omondi are telling us, welcoming us to go to Uhuru Park so that we can be able to meet them and talk to them and tell them what we want.
Yes. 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 Yes.
What do you think they are planning, or what do you think this symbolizes?
This symbolizes like 2 points.
Okay?
Point number one, hii ni mtego kubwa kwa Kenya Kwanza because hata hao wamealikwa.
Yes. True. True.
So kama wanafikiria, hata kama wanajisikia wamefanya kazi mzuri, this will be the first people to reach there.
Yeah. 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 True.
Fourth. Again, hii ni mtego. Wanataka kujua watu wanasema nini kuhusu 10 point agenda.
That is my point exactly.
You see?
So Sifuna and Omondi, Carol, they want to use this chance to make the people say what they are saying.
To make the people say what they are saying.
Yeah.
Again, if there is anybody from broad-based who is bold enough, anaweza fika hapo, aulize maswali pia na watu.
Yes. Yeah. Na watu. Because it's a forum whereby people must engage with the leaders. Mnaongea, unawaambia, unamwambia na anakujibu.
People, it is, and so this is strategy sana. Ukiangalia 7 March ni March, the last day yenye inafaa serikali tuambie, ile committee ituambie serikali imefanya nini kwa 10 point agenda, imefika wapi, ni nini imebaki na wamepanga kufanya nini.
Yeah. So Junet has said that ODM Linda Ground and UDA, Kenya Kwanza, Kenya Kwisha, wataorganize a meeting yao itakuwa March 10th, whereby they will talk about the gains that have been made, have been made na hii kitu yote ya broad based.
Yes. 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 But hata according na ukisikia vile Junet anaongea, it's like hawajafanya kitu. Because wanasema wana bring issue of the compensation, sijui ni inafaa ifanyiwe nini kwa parliament.
Wanasema haijafanyiwa kitu, ati sasa hawataki hiyo pesa iko kwa budget.
Haijafanyiwa kitu kwa parliament. Haijawekwa kwa budget.
Yeah.
Sasa hii time yote wacha tutoke hapo, turudi kwa hii.
So we were talking about Caroli Omondi and Sifuna. Do you think this is a good opportunity for them to be able, especially Nairobi, our agenda Nairobi, Kitengela ilikuwa Kajiado, so it's also a good campaign time for them.
I think yes.
Juu wanapata watu for free, wana engage na watu directly, alafu unajua kutakuwa na hiyo strong vile kitu yenye watu watakuwa wanasema in unison, na labda ikue what they are saying itamaanisha they are speaking the people's language.
You know the good thing with the hii kitu kwa kina Caroli na Sifuna ni one, the government cannot counter this.
Yeah. Yes. Yeah, because it's organized every year. I think from 2016 or so.
Yes, it's organized every year.
Ni kitu yenye inakuwa organized.
So the problem is mtu wa serikali angefika huko kama serikali imefanya kazi.
Yeah.
Tatizo yenye iko ni serikali haijafanya kazi mzuri sana.
Yeah, lakini serikali inasema imefanya kazi.
So ni ngumu sana, inasema sasa iende iseme huko.
Yeah.
So if they will be bold enough,
They will be, I think the representatives will be there. And we want them to be there. We want to see.
who do you think can represent the government there?
Itumbi ni mjuaji, anaweza enda.
No, the only person who can represent himself there is William Samoei Ruto. He is the only person who can face people publicly.
And no, he can. Unajua yeye hajaiogopa.
That's the only man.
Yeah.
The rest hawa watu wengine hakuna mtu.
Wakipeleka Kindiki itakuwa fun. Naweza taka Kindiki aende, naweza nice.
Kindiki? Ah, hiyo sasa serikali itakuwa Mudavadi hakuna kitu bro.
Naweza kuwa interesting. Ama Mudavadi. Ama wapeleke Mr.
The only man in all broad based and Kenya Kwanza, so William Ruto.
Magoons can go. Yeah. Mr. Magoons can go.
Mr. Maguni, that man cannot manage.
Yeah.
Atakuwa na pressure.
Viewers, who is this guy saying? Who is Mr.
I'm telling you, the only man, let me tell you, let us be honest, the only man we have in Kenya now, broad-based government, UDA, Kenya Kwanza, is one man, William Samoei Ruto.
Magoons? Yeah.
He can represent himself anywhere.
I believe in him. Naye ni kuulizwa. Lakini ujaribu kupeleke mtu mwingine, serikali itachomea serikali mbaya sana.
So viewers, I want us to
You can remember Opiyo Wandayi. Maswali fulani inakuja hivi, ingekuwa Ruto angejibu yote.
Opiyo Wandayi is not an expert and even he does not know how to, yani ule jamaa ni kama yeye penye yako ako comfortable, hakuna kitu inamsumbua na hawezi kubali umletee stress.
Yes, hawezi kubali.
Yaani hataki kuweka effort. Unaona ile ni wale wanakuambia put an effort.
Hawezi kubali.
Yeye hata hiyo time ya effort.
He doesn't want that.
Yeye haoni hata kitu yenye hataki hata kuongelesha watu.
So hii forum yenye inaenda ku happen, one, ita sharpen Sifuna na team Linda Wananchi.
Yeah. Especially in coming out with manifesto na pia points zenye watakuwa na deliver to the people.
Yes. So it's from that point they can also claim that walitengeneza kwa manifesto yao kutoka kwa wananchi.
Yeah. Wameambia na watu. Yeah.
Then itakuwa organic ile in such a way that it is a people's thing.
Yeah.
So this is the best time yenye wanaweza come up na manifesto.
Yeah.
Then wakati baada ya kufurushwa nje ya ODM, when they come up with the party, again they will engage people and they will tell people that you are the people who told us, mlituambia huko Uhuru Park tufanye hii na hii na hii, na kwa manifesto yetu tumeandika hii na hii na hii.
Yeah. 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 True.
So itafanya intact ya wananchi na Linda Wananchi inakuwa kitu kimoja.
So Boss Jason, watu wanasema Sifuna na Babu kama wameisha nguvu.
Yes. Yes. Watu wanasema si wananchi, ni bloggers, I think.
Bloggers wa government. Government unajuaje kwa budget?
So unajua ukiandikwa kazi na unakula mshahara, lazima ufanye kazi.
Yes. Yes. True.
Sasa I think bloggers, mimi sina shida nao kwa sababu wasipofanya kazi hawatalipwa mshahara.
Yeah. Yeah, lazima usukume.
Na unajua this was almost end month.
Yeah.
So I think bloggers, good job. At least they have something to say.
Sukuma sukuma.
Wasukume wakule kitu pia watoto wapate kitu back at home.
So viewers, I think in summary, in conclusion, the People's Dialogue Festival,
Forum.
the festival, it will be very key for Sifuna and Caroli because there wataweza kusema kweli sisi ni Linda Mwananchi.
Then it's an open gate for every team, even the team of Junet.
Yeah. Do you think Junet can go? Or Dr. Power?
Dr. Power cannot go.
No.
Even Ruto cannot allow such a mistake. That's a very big mistake.
Dr. Power unajua lazima aambiwe. So labda wamtumie maswali kwanza, Junet ampatie majibu.
Sasa unajua pale ni wananchi mchanganyiko.
Yeah. Yeah.
Mtu anakuja na swali yenye huku expect. And remember, smart people are going to be there.
Yeah.
So mtu atakuuliza swali lingine ya ndani na ukose kujibu, then utakuwa umechomea serikali.
Yeah.
So Ruto, the only person mwenye ndio unaona nakwambia kwa hii serikali ya Ruto ni yeye tu anaweza manage wananchi.
I think Sakaja will be there.
Sakaja is not even there.
Atakuwa.
Mbona hakuna?
Sasa governor of Nairobi, alafu
Mbona kuwa sasa anataka kutengenezea sisi news ya
tunataka aende ndio tukuwe na news.
I cannot advise Sakaja to go there.
Okay.
I cannot. Sincerely speaking, yeye ni kumaliza Sakaja.
Yeah.
Because Sakaja alifanya vizuri kwa ile debate.
Do you think I think Jalango,
Sasa atatuambia nini? Jalango, no, he should not go there.
but he may go.
Anaenda kufanya nini?
You know Jalango. Jalango is we Jalango. Jalango ni celeb.
Ni celeb. Kama anaenda kufanya comedy, there is no problem. It's a man of comedy.
What do you mean?
But na wananchi hivi, wananchi wenye wako Nairobi, wenye wako na uchungu, uchumi imekuwa ngumu, economy imekuwa mbaya.
Yeah. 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 Yes.
Then wewe uko serikali unakuja what are you going to tell them? They need an wananchi saizi wanataka alternative government.
Okay. Yeah.
They want people who can form another government. At least they try.
There we have it. Boss Jasolo amesema government labda itume president.
And if I'm wrong, everybody is you can be wrong sometimes.
Yeah.
I challenge the broad base, ODM and UDA, they can send direct representatives, wasomi wazuri wako na wafike pale wakae, waface wananchi. If they believe in themselves that wamefanya kazi fulani.
For me, I think it's a good forum, especially for Linda Mwananchi group, because wanajiita Linda Mwananchi.
Yes. Yes.
So maybe it's time that waende wakae na wananchi, wananchi wawaelezee vile wanataka vitu zifanywe, and now from there they can be able to build on that and say we are standing on these things kwa sababu mwananchi amesema anataka hizi vitu hivi na hizi ndio solution tunaweza peana kwa hizi shida.
Then again, there is a challenge again. Tunasahau watu wa United Opposition. The Gachagua team and Kalonzo.
True. They will also be there, I think.
If they will be there, what will be their point?
They will be there. I think for them they are coming saying they want to change. They want to, Ruto ameharibu nchi. So they are presenting themselves as an option.
Yes. Also another option.
So I think Also for them ni important waende kwa watu. Watu wawaambie vile wanataka, because unajua shida yenye United Opposition iko nayo, watu wengi wanasema, "Ah, watu tumewazoea, hatuwaamini." So maybe it's a chance also yao kwenda kuinteract na watu so that they can make people get familiar with them, have a lot of time, ask them questions, unaona? Hiyo time mtu akikuuliza swali, ukimjibu, mkiulizana, mkijibizana, somebody, they may convince some people.
That's true.
Yeah.
But there's a very funny thing. I will wish that the team of Linda Wananchi and the youths who are like MPs wenye wanaweza wasupport wapate support nzuri ndio at least wa grow. It is very risky for United Opposition to work together with Linda Wananchi because I see the same same faces. When I see Kalonzo, when I see Gachagua, I just see William Samoei Ruto.
That's my point.
It can be also another mistake waiting.
But we all know one thing. These boys, for 2027, they need some help. But for 2032, they can push out these guys.
They really need help. Hey, these guys will be out after after this election.
Yeah, so I'm just saying, I'm just saying this thing with Ruto inataka kuwe pamoja.
Hata mi najua hata kama hupendi mtu, this thing with Ruto, you have just to join your hands because Ruto is too smart that if you try it alone,
Yeah. Too strong, too much money.
too much money, too strong, also smart.
Yeah.
And can also play as if yeye ni kamjinga.
Na
Anaweza cheza na wewe.
no, he doesn't. Yeye naye tunajuanga anajuanga yeye ni mwerevu. Yeye anaga shida ujinga.
Yeah, anaweza cheza game fulani kadi ingine mbaya mahali mpaka usema ah, ah, ah.
Either way, I just think,
But Ruto is too smart to be faced only with Linda Wananchi or only with United Opposition.
you know, yeah.
They need kujiungana pamoja ndio wa make sure zile kura zinaweza lindwa.
So viewers, please give us your comments on what do you think about the People's Dialogue Festival at Uhuru Park. If you are in Nairobi, maybe you can join from March 4th to March 7th.
Do you know the picture I've seen now, just right now?
Okay?
I have imagined a boxing match whereby Ruto is in the ring and Gachagua must be in the same ring, Kalonzo must be in the same ring, Sifuna must be in the same ring, but because if they don't join hands together, and it can go wrong.
It will be difficult for them. And because remember also for Ruto, ako nao soldiers wenye amewafanya wakaonja utamu wa power na wataki kuachilia.
Hakuna utamwa so they hawezi taka kwao iende.
Junet ameonja. Mbadi ana shout juu utamu iko penye yako, hataki kuachilia.
Which means
Yeye hata anataka tu kutuambia tutoe tu tax mingi, waendelee tu kukula.
Sasa Ruto is not a man to be underestimated.
Yeah.
One very important thing to any person who is going to oppose William Samoei Ruto.
So viewers, please leave us a comment and tell us what do you think about the People's Dialogue Festival. Please subscribe, like and share. Boss Jasolo, maybe a final word.
Final mjaribu mfike ili msikie viongozi wenu wanasema nini na mnaweza uliza maswali gani. I think keep that bit.